Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Leo katika Fi Dhilali Aya tutakuwa na aya nyingine katika Suratul Isra vile vile. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqrabu mala al-yatim, musikurubie mali ya mayatima kwa kuila ile mali kwa israfu na ubadhirifu mpaka wawe wakubwa wenyewe. Lakini mwaweza kuikurubia kwa kheri au mwaweza kuila kwa kheri. Na kuila kwa kheri ni kwamba ule pamoja nayo kwa haja, au iwe kula kwako ni njia ya kupata nguvu ya kuihifadhi hiyo mali, au kuitumia kwa kutaka kuikuza ile mali bila ya kuwa na nia ya khiana. Kwa hiyo ni muitumie ile mali kwa kuifanyia istithmar na kuitengeneza na kuihifadhi. Asema Qatada katika aya hii, wala taqrabu mala alyatim illa billati hiya ahsan. Ilipoteremka aya hii, basi ilikuwa ni aya nzito mno kwa masahaba. Ilifikia masahaba wa Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi wa radhiyallahu anhum. Baada ya aya hii hawatangamani na mayatima, wanaogopa, hawatangamani nao katika chakula wala vinywaji wala chochote kingine. Sababu gani? Wanaogopa pale Mungu aliposema wala taqrabu mala alyatim, msikurubie mali ya yatima. Basi walikuwa na hofu kwamba hata tukila pamoja nao hawa kwenye kile kilicho chao itakuwa sisi tumekula mali yao. Basi wakawa wanawatenga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, wa in tukhalituhum, ikiwa mtatangamana pamoja nao, fa ikhwanukum, hao ni ndugu zenu. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yule muharibifu ni yupi na yule mwenye kutengeneza ni yupi, yule mwenye nia nzuri ni yupi na mwenye nia mbaya ni yupi, yule anayewatakia kheri mayatima ni yupi na yule anayetakia shari ni yupi. Basi ilipoteremka aya hii ikawa ni kama ruhusa kwao. Wala taqrabu mala alyatim, musikurubie mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, illa kwa njia ambayo ni mzuri zaidi. Asema makusudio yake al-aklu bil ma'ruf, illa kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi ni kuila ile mali kwa wema, ule pamoja nao ukihitaji, na huku lengo lako ni kuwahifadhia ili mali ile iweze kusaidia au kuwasaidia. Mwenyezi Mungu aliposema hata yablugha shudda, mpaka afikie, manake kubalighi, apate nguvu za akili za kuweza kupambanua, apate nguvu za akili za kuweza kupanga na kuipangilia ile mali yake, apate na salah ya akili yake na hali yake na dini yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu asema musikurubie mali ya yatima ila katika njia iliyokuwa ambayo ni nzuri, mpaka wawe wakubwa, muwahifadhie mali yao, muweke wenyewe. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa aufu bil ahdi. Sasa hiki ni kipande kingine kwamba tekelezeni ahadi. Na hapa yaliyokusudiwa au sababu ya maneno haya ni kwamba tekelezeni zile ahadi mulizowekeana katika suluhu baina yenu nyinyi Waislamu na wale watu wa vita, yani mushrikun. Kwa hivyo, lakini wanazuoni wanasema tunaichukua kwamba makusudio ya aya hii ikiwa ni hayo, lakini Waislamu wote wanafaa kutekeleza ahadi zao. Kwa hivyo haitabaki tu ni baina ya Waislamu na maadui zao, bali itakuwa ni baina yetu sisi Waislamu tutekeleze ahadi katika kuuziana kwetu, tutekeleze ahadi katika kupeana deni kwetu, kukopeshana kwetu na mengineo katika ahadi tofauti tofauti. Innal ahda kana mas'ula. Mwenyezi Mungu asema hakika yeye Mwenyezi Mungu Jalla Thanau atamuuliza kila mwenye kuivunja ahadi kwa nini aliivunja ile ahadi. Kwa hiyo musizivunje ahadi zenu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ذكر وموعظة ونور فيه شفاء.
وشفيعنا يوم النشور. آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نرقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.